Serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inafungua ukurasa mpya wa kuwajengea uwezo vijana wasomi katika sekta ya mifugo kuanza safari ya uwekezaji ndani ya sekta ya mifugo kisasa. Katika mwaka wa fedha huu wa 22/23 kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kuwawezesha vijana kwenda kuanza kufuga kwenye vituo vya vyuo vyetu vya RITA na TARILI, na ambao taratibu za usaili wao zimekamilika. Nimebahatika japo kidogo kupata mambo kidogo yanayohusiana na masuala ya ujuzi, maana huu ni ujuzi kuhusu maisha, ni ujuzi kuhusu uzalishaji wa kazi, ni ujuzi wa kwenda kuzalisha fedha, ni ujuzi wa kwenda kupata mitaji, lakini ni ujuzi wa kwenda kujenga uchumi wa nchi kupitia sekta ya mifugo. Katika eneo ambalo fedha zake ziko nje nje ni pamoja na eneo hili la sekta ya mifugo. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana wote ambao wamechaguliwa kujiunga katika vituo hivi atamizi kuwa na moyo, kujituma na kujitambua kwamba wao ni wawekezaji ambao wameingia kwa lengo la kwenda kuwekeza katika sekta ya mifugo. Niwaombe wasimamizi, muwajenge vijana wetu, muwafinyange, wakitoka pale wajue maana ya mahusiano, wajue namna ya kuhusiana na wajue namna ya kujenga mahusiano. Nitoe mwito na maelekezo kwa RITA na TARILI. Kazi ya kwenda kuanza utekelezaji wa programu hii ni Jumatatu. Hakuna kulala. Lakini la pili, fedha mlizopewa kwa ajili ya incubation center sio za kulipana posho, sio za kulipana honoraria, sio fedha za kuendesha taasisi zenu, ni fedha ya uwekezaji.
RITA inaenda kuanzisha vituo viwili katika kampasi ya Kikurura kule Kagera, vituo viwili katika kampasi ya Mabuki pale Mwanza, lakini pia na vituo viwili katika kampasi ya Buhuli pale Tanga. Na kila kituo kati ya vituo hivyo sita kitakuwa na waincubatees, washiriki wa vituo hivi 30 ambao tutawafundisha namna ya kufuga kibiashara kwa muda wa miezi 12, kwa maana mwaka mmoja. Na katika kila mwaka kutakuwa na mizunguko mitatu ya ufugaji. Na ufugaji wetu tunaotegemea kwenda kuufanya ni ule wa kunenepesha mifugo kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya soko la viwanda vya nyama hapa nchini.
Ningetamani sana ningekuwa kijana alafu nikapata fursa hii. Sijutii kwamba mi leo ni daktari ni nani, lakini nafikiri hii ni fursa ambayo kijana yeyote ambaye amebahatika, tafadhalini sana shikilieni kamba mboni ya jicho lako. Hakikisha kwamba kesho kutwa wewe ndio mfanyabiashara mkubwa kwenye sekta. Kwa kijana yeyote, weka makando kando yote pembeni. Hii ni fursa ambayo vijana milioni kwa mamilioni wangehitaji. Wewe umebahatika, tafadhali usiliangushe taifa.